Inawezekana umeshawahi kusikia hadithi nyingi za wana wa mfalme, lakini inawezekana hujawahi kusikia simulizi nzuri ya kijana wa kifalme mwenye sura ya upole lakini ni katili sana kwa magolikipa. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi ya kijana wa kifalme, kijana mwenye sura ya upole lakini ni hatari sana anapokuwa karibu na lango la timu pinzani. Prince Dube Mpumelelo alizaliwa Bulawayo, Zimbabwe tarehe 18 Februari mwaka 1997. Ni mchezaji wa soka kutoka Zimbabwe anayejulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza nafasi ya ushambuliaji. Prince Mpumelelo Dube alianza safari yake ya soka katika klabu ya Highlanders FC ya nchini Zimbabwe huku akicheza kwa mafanikio makubwa. Prince Dube aliwavutia wengi sana kutokana na kasi yake na uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao, huku sura yake na umbo lake dogo likizidi kuwa kivutio kikubwa kwa mashabiki zake. Baada ya kuonesha uwezo mkubwa, alihamia klabu ya SuperSport United ya nchini Afrika Kusini mwaka 2017. Akiwa SuperSport, Prince Dube hakuwa na msimu mzuri wala mafanikio mengi, lakini baadaye aliamua kurejea tena katika klabu yake ya zamani ya Highlanders. Akiwa amerejea kwenye timu yake ya zamani, Prince Dube alikaa kwa muda mfupi, kisha 2020 alitambulishwa na matajiri wa Chamazi, Azam FC. Wakati anatambulishwa ndani ya Azam FC, hakuna aliyemchukulia kwa uzito mkubwa kutokana na muonekano wa sura yake na hata umbile lake sio la kutisha sana kama baadhi ya washambuliaji, mfano Meddie Kagere, Michael Sarpong au Yakuba. Akiwa Azam FC, Prince Dube alianza kuonesha ubora wake katika kupachika mabao huku akionekana kumtesa zaidi golikipa wa klabu ya Simba Aishi Salum Manula, na hata aliwahi kuwalaza na viatu waajili wake wa sasa Da Young Africans kwa mkwaju mkali wa dakika za jioni. Mwaka 2014 Prince Dube alijiunga na klabu bora barani Afrika baada ya kuonesha kiwango kizuri akiwa na Azam FC na baadaye Da Young Africans wakamsajili. Prince Dube hana simulizi kubwa sana, lakini shughuli yake uwanjani ni furaha kwa mfalme na wote wanaomshabikia Prince Mpumelelo Dube, kwani ni moja ya washambuliaji wanaolijua goli kweli kweli. Kwa msimu huu wa 2024-2025 akiwa na timu ya wananchi Yanga, ataungana na viumbe hatari kama Pacome, Aziz Ki, Max na Mwamba Clatous Chota Chama. Makala hii imesomwa na kuandaliwa nami Mwanaidi Ramadhani Ali, na hii ni Rabbi TV.